Tunakwenda kupiga nao story moja mbili tatu kufuatana na kazi ambapo itakwenda kuwa out kesho. Kwa audio imeshatoka, video ndio inaenda kutoka kesho hapo kwa nyimbo ambapo inakwenda kwa jina la Style. Tunakwenda kuishi nao kwa siku ya leo. Labda leo tutakwenda kufahamu labda mipangilio ya video ikoje, wamepangiliaje, wameandaje video yao. Leo unakwenda kupata ile story ambapo ipo ndani hapa. Ishi na sisi kwa siku ya leo.
Ningependa niwashukuru tu media zote kufika hapa na kwa kuja kutuhoji kuhusu video ya Style. Yeah.
Okay, na labda hapo hapo kabla nisije nikakukata kauli. Tukiangalia sasa hivi kuna video ambayo iko trend hapa nyumbani kwetu ambayo inafanya vizuri hapa camp hadi Bongo huko imeingia na imeuza vizuri hadi tofauti na Bongo. Kwa hiyo tuseme imeenda international. Labda kwa video ambazo tunategemea kuipata ya kutoka Vibration pale, labda itakuja kupindua mnavyoona ninyi kama ninyi. Maana anayejua kitu anachokifanya na anaikiamini ni yule ambaye amekifanya kwanza. Labda tungetaka mtu ahakikishie kitu kimoja, je, hiyo kitu ambacho mnataka kuachia siku ya kesho itakwenda sokoni au ndio itaishia hapa hapa nyumbani?
Yeah, kikubwa ni promotion na support yenu, cause najua mimi naamini video ni kubwa sana. Kwa video ni kubwa sana cause kufanya vizuri ni mategemeo ya gisi watu watapokea video. Ila naamini video itafanya vizuri.
Okay, so
Sawa, labda hapo hapo tunajua muziki hapa nyumbani unao ushindani mkubwa sana kwake Balenciaga. Kwa maandalizi ambayo umejitwalia katika wimbo huu hapa kuweza kutengeneza video tarehe 21 tunakutana nayo. Kwa upande wenu nyie maandalizi yalikuwaje na mnategemea kwamba mapokezi yatakuwa vipi?
Ya, nafikiri mapokezi ni makubwa sana kiasi kwamba kitu ni kikubwa. So naamini kazi itakuwa ni kubwa sana kiasi kwamba tumefanya kitu ambacho ni tofauti sana. So unajua ukifanya tofauti lazima iwe kubwa. Yeah, naamini kitu kitakuwa ni kubwa sana tukiachia yeye.
Unaweza ukatuambia gharama ya hii kazi yako, location imekugharimu shilingi ngapi? Maanake naona kabisa ni kitu cha kujidaia kabisa.
Nafikiri kwenye gharama inaweza kufika kama kitu cha M2 hivi nahisi. M2, yeah.
Ya, ukiangalia M2 kwa mazingira ya nyumbani kwetu kabisa ni pesa ndefu, parefu kabisa, tofauti na wasanii ambao wameendelea kidogo huko Bongo. Kwa hapa nyumbani kwetu labda tuseme mnajisupport ninyi kama ninyi au kuna mkono wa mtu ambao anawaunga ili kazi zifanyike?
Ya, M2 hapa cha kwanza ni hela ndefu kiasi kwamba sisi hatuwezi kutoa hela kama hiyo. Ya, tuna support, tuna bosi, tuna manager, kitu kama hicho.
Na kulingana na mujibu wa maelezo, kulingana na nyimbo ambayo mmeandaa hivi karibuni, ambayo ni video ambayo inatakiwa kwenda kutoka, na ni video ambayo inasadikika ni kali sana. Ni changamoto zipi ambazo mmezipitia mkiwa mnaandaa video yenu hiyo?
Kwenye changamoto siwezi kumbuka, maana sijui kama tutapata changamoto kubwa. Japo ila nakumbuka kuna teki fulani hivi tumeandaa sisi, ila sema haijakamilika maana kuna vitu vilikosekana pale. Kwa hiyo ni changamoto pia.
Okay, game yetu imeshaingia kwenye competition tayari. Kuna mmoja ambaye ametokea kuwa the one. Sasa hapa kuna mtu mbili, sema Shoba, sema Balenciaga, unaimake nini? Unaimake vibration mtu mbili. Swali linakuja, hii ngoma ya Style kabisa ndo ngoma ambayo kwenye galeri yako umeona kabisa hii ndo ngoma nataka niachie ili nivunje nguvu ya hii ngoma iliyo hit ambayo inaitwa It Is My Time kutoka kwake Nyago. Eh?
Niseme sisi hatufanyi muziki wa mashindano.
Yes.
Ya, tufanye muziki yaani kupush kazi yetu. Sio mashindano. Sisi tumeachia kazi, nafikiri iende tu, tunalenga vyetu sisi. Yeah.
Okay, labda nisiwe mnafiki kidogo, ningetaka tuzungumzie swala moja. Baada ya ngoma ya It's My Time kufanya vizuri kuingia sokoni, Nyagomane amezunguka kwenye media kubwa kubwa hapa nyumbani kwetu. Alianza na media mama ambayo ni Millard Ayo, Ayop, yes. Alianza na Ayo pale, baada ya kutoka Ayo wengine wakamfuata wengi sana. Lakini hivi karibuni ametoka na nili Crown Media pale, ameulizwa kuhusu wasanii wenzake hapa nyumbani kwetu, akawa ni mtu ambaye hataki kutaja taja majina, labda tuseme Vibration ndo wakiingia town huko, je, mtasahau mlipotoka au ndo mtakwenda kupeleka mziki wa nyumbani kimataifa zaidi?
Sema nyumbani ni nyumbani tu. Mimi hata nifike mbali huko lazima nikumbuke huku. Si unajua? Siwezi kusahau huko bro. Yeah.
Okay.
Sijui kwa Shoba ile limekaaje hilo swali hilo hilo.
Yo, lazima nikumbuke cause nyinyi ndio mnatufanya tunani twende huko, cause lazima tukumbuke tu. Yeah.
Labda kufuatana na jinsi gani ambapo tayari mshafanya video nyingi, hii imekuwa ni video ya aina gani kufuatana ama mtupatie tofauti kati ya video ambazo mshagazifanya hapo awali na hii hapa ambapo mtakwenda kuipost hivi soon?
Hii video cha kwanza ni video kubwa, alafu imegharamika sana tofauti na video zote ambazo tushazifanya. So hapa ni video ambayo imegharamika hela nyingi sana kiasi kwamba ni video kubwa. Yeah.
Labda kwa upande wa video yenu ya hapa Style, tutarajie kuona kwamba location ni za hapa nyumbani au ni za nje?
Ya, nafikiri hapo kuhusu location ni hapa hapa, ila kuna utofauti sana. Yaani utofauti kwa maana ukiona utaona hawa watu wameenda mbali, ni hapa hapa, ila imefanya utofauti tu ni idea za director ko akaficha ficha mama nani.
Tupende pia kufahamu kwa sababu majority na kwa asilimia kubwa track kutoka Vibrations mara nyingi ana direct Spy na Raban. Kwa hapa mahome ni Spy, lakini nje ni Raban. Kwa nini mna target sana kwa Spy na sio madirector wengine, wakati tunao madirector wazuri ambao wanaweza kufanya kazi nzuri na kuwapeleka mbali?
Ya, kwanza kikubwa Spy hapa kwetu ni director mkubwa, anafanya kazi vizuri cause na Spy tunaelewana naye sana, tunaelewana naye sana cause na ndio maana tunafanya kazi naye sana tu, kivipi tunaelewana naye sana. Yeah.
Okay, vizuri sana. Labda nisukate kauli tena. Kuna kauli ambayo alisema mwana hip hop ambaye ni Young Killer, alisema kwamba vizuri havitaki pupa, vinataka simple. Yaani kumbuka kipindi cha nyuma hapo kuna clip ambayo nilikutana nayo, sijui ilikuwa Manara TV. Yes, walinganisha ninyi ma vibration na Mondi pale, kuna picha ambayo iliwekwa pale. Sijui alikuwa ni ma vibration au alikuwa sio ninyi. Na niseme tu kazi zenu zinazidi kwenda viral, zinazidi kwenda mbali. Na nikiangalia style ya muziki ambayo mnafanya ni style ya Nigeria. Kwa tukisema ili tupate ladha ya Nigeria hapa Tanzania, Tanzania nzima mimi naipata vibration. Labda ndoto yenu kubwa sana kwa style ambayo mnaenda nayo, ambayo mnaruka nayo ni kwa kina nani?
Ya, kikubwa kwanza Vibrations tuna tagi mbali sana tofauti na hapa cause kwenye high level tuliongea tu, yani visi zetu zenyewe zinazungumza cause high level tulitagi mbali tufanye kazi na Asake na Victon cause ni mbali sana, ila support yenu ndio itasababisha sisi tufike huko.
Na labda ningetaka kidogo, sorry kidogo kwa kuwasumbua, ningetaka tu kidogo, maana tunajua ninyi watu ambao mnafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo tungetaka mashabiki wapate ladha ya style kidogo tu, freestyle kidogo hapo, mwachie kidogo, tunajua wavaibuke kidogo, au sio?
Yeah. Shoba kila, siaga kila, sema papilo. Tusha change gia new kama fashionista. Vibration to the world. Kasha bless God. Style yetu so ya kudownload. Hakuna kama sie. Palalala. Gangsta boy boy. Yeah.
Ah, mbona mzee baba yupo kimya au sauti haijakaa vizuri siku ya leo?
Au kwenye hii hayupo.
Bro, mi anytime sauti ipo vizuri tu kila siku.
Basi tutestie basi hata na kingoma chochote ambacho unakikubali hapo kwenye asubuhi ya leo, asubuhi ya hangover hii.
Nipo shega nimewaka ama stable. Nimependeza nina swaga artist wa vibration. Oluwa yeyo. Oya Spy Jini take me photo. Wana ndoto tufanye promo. Hadi pisikali wawe joto. Wakeshe kunisifu nyoko. Oshaga, Balenciaga. Yeah.
Haya.
Kusifu nyoko eti. Ah bana, unatisha sana.
Bwana Vibrations kwa Balenciaga na Shoba Shoba. Bwana, tunakutana na ujumbe pale kwa Shoba kupitia style yenyewe, anasema kwamba Vibration bwana, hatutaki kufananishwa na hawa. Ni kwa nini hamtaki kufananishwa na wasanii wengine hapa home?
Kwa maana cause tuseme style yetu yenyewe inajieleza kwa watu cause yaani ukisikia ladha kama na hii utaona moja kwa moja unasema Vibrations, na ndio maana tunasema vibration to the world cause ni style yetu wenyewe tumeanzisha wenyewe, cause lazima tuseme vibration to the world.
Afu Gadi tayari amebless.
Yeah.
Kama kundi bwana, mnafanya muziki mzuri, kwanza hongereni kwa hilo.
Yeah, asante sana, asante.
Sasa nikiangalia kazi zenu mnazozifanya ni kama Afrobeat, na tukiangalia kazi zenu zinaenda sana na zinasikika. Labda mkija mkapata opportunity ya kwenda huko mambele, mkapata watu wanataka kwa manage mfanyie kazi huko mjini. Nikiangalia Nyagomani aliambiwa kwamba akiamie kwanza kule Dar es Salaam afanye kazi kule, akasema kwamba yeye atakuwa anafanya kazi hapa kambini. Ukipata opportunity ya kwenda huko, mtakubali kubaki kule au mtafanya tu mziki hapa kwetu?
Ya, hilo kwanza kuhusu kwenda kubaki huko da inategemeana na sehemu yenyewe. Kwa sababu unaweza ukafika kule tena ukazima, watu wakasema vipi udogo ameenda amekaa huko, kumbe mwisho amezima. Kwa sababu lazima mikakati ipangwe vizuri na mtu anatakiwa afanye kazi, akienda na anaenda. Yeah.
Sawa, na kulingana na hii nyimbo ya Style ambayo mmeiandaa, mnajua mnafanya kitu mkiwa wawili. Ni nani aliyetoa idea ya hii nyimbo kiasi kwamba mpaka sasa hivi mnahisi inaweza kaja kuchukua nafasi ya kwanza? Nani alitoa idea ya hii nyimbo ili muitengeneze na mfanye kitu kikubwa kati yenu nyewe wawili? Mwenye idea ni nani?
Idea ni sote tulitoa idea sote cause inaweza ikatoka idea kidogo afu mwingine akamalizia, ila idea kubwa style sisi kutengeneza ngoma style ilikuwa ni kutokana na tuambie watu sasa kama sisi ni wakina nani.
Ndio.
Cause sisi ni Vibration, tuna style yetu.
Okay.
Tuna kwanza kwenye kuvaa na uimbaji pia tuna style yetu, kwanza ndio tukawaambia pale style ipo, Shega amewaka, this nani Balenciaga, Vibration to the world, kwa ni style yetu ile, na ndio maana tumetafuta idea kama hiyo.
Ya, kazi inaitwa Style na video ipo coming soon on road inakuja. Sasa tunataka tuulize, maana zile pigo zilikuwa sio za kawaida kabisa, na kwa mazingira yetu na hisi ni kitu kimoja incredible, sio rahisi kupatikana. Nani amesimamia upande ule wa design na kupata style kama zile tulizoziona?
Ya kuhusu designer ni madogo fulani hivi na brother wame design anaitwa Thanos na mdogo wangu anaitwa nani, anaitwa Chumba Boy. Ya cause wame design pale na brother ametengeneza nguo na ngoma ikatoka vizuri. Yeah.
Okay. Nje na video au nje na shooting unaweza kabisa ukatoka na style kama zile, make ile ni motivation, ni style ambayo inatakiwa itumike hapa kwetu, na hisi ndio maana mmeitoa. Unaweza ukatoka siku moja uka round nayo hapa kwetu.
Ya, naweza nikatoka kwa sababu ile tayari ishakuwa Vibration style.
Yes.
Kwa ukiona mtu amevaa vile ujue ni Vibration style. Ya, ujue ni style. Yaani ukiona pale Balenciaga shoba shoba yule, ya, kwa hiyo ni style yetu, lazima tuchomoke. Naweza nikatoka naye hapa na nikatoka nayo hapa nikaenda sokoni fro. Kwa ndio hivyo.
Na kama Vibration style, ni style gani ambayo Vibration kama Vibration hawawezi kutoka nayo mpaka dunia inaisha?
Ni kuvaa nguo ambayo imebana.
Imebana.
Yaani hiyo ni niue.
Kwa hiyo nyie ni wazee wa kujiachia kabisa, wazee wa kupunga upepo.
Unani yaani tunajiachia cause lazima tujiachie. Style yetu hatuwezi tukavaa tena nguo za kubana. Yeah, cause hiyo haipo.
Na watu wanasema kwamba wana Vibration wanakaa kama mapacha mapacha hadi kwenye style za kuvaa, nikicheki hadi kwenye sikio kuna hereni hapo mwanangu. Labda
Ni vile tu tunafanya kitu kubunifu. Yaani unajua watu wakiwa wawili kuna vitu lazima waendane. Na ndio maana kuna watu ambao mkikaa sana kama marafiki unakuta mbona mmefanana? Kwa ni ile kukaa muda mrefu. Kwa hiyo tunajikuta sisi wawili tumefanana kihivyo.
Na pia tunazoea kwa mazingira nyumbani kwetu wasanii wakiwa bado wanajitafuta, wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na upendo mkubwa wakiwa bado wapo kwenye kundi moja. Lakini ikifikia sehemu ya kutoboa sasa, stage ya kutoboa ya mafanikio, pesa unaiona hiyo hapo kwa mbele, ngumi zinakuwa za kutosha. Labda Vibration tutegemee siku moja kuwa hivyo au ndo?
Ya, kitu kwa kwanza vibrations ambavyo tunaepukana navyo ni tamaa. Kwa tamaa tunaepukana navyo, kwanza tamaa yenyewe inaumiza, tamaa inafelisha mtu. Kwa hiyo ukikuwa na tamaa, yani ukiendekeza tamaa mbele unafeli. Na kwa tamaa ndio inaweza kusababisha tukatengana hapa. Ya,
Na pia vile vile na swali kidogo kwa Msela hapo. Naona ametupia cheni fulani yenye msalaba mkubwa, amemvaa Yesu shingoni, yani ametosha hapo. Labda hiyo ngoma unaichukua kwa shilingi ngapi mzee baba?
Ya, hii hapa ni swaga tu kawaida, hapa nachukua 70,000.
70,000.
Bwana hapo Vibrations. Hivi ni ushauri gani ambao ukiletwa hapo hamwezi kukubali kabisa kupitia muziki?
Au ushauri ni ule ambao unajua kila mtu ana ladha yake, utasikia hapa ni madogo hawa wamezoea sana kila ngoma mapiano, kila ngoma mapiano. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya vitu ambavyo ni no. Maana kila mtu ana ladha yake, utasikia udogo amapiano, sijui dogo kila siku amapiano, simfanya hata nani, simfanya hata afrobeat. Dogo mbona yani tukichange si afrobeat dogo, wote imechange dogo, mbona kama mnakoka vigeugeu dogo, imekuwaje? Mbona mueleweke dogo zangu? So inakuwa ni kitu ambacho iko no sana. So yeah.
Okay, swali linakuja kama hivi kutoka Vibration, na hapa kwetu kuna manguli wengine mliwakuta na wengine wanakuja nyuma yenu. Ni msanii au wasanii gani wawili tu ambao mnahisi hawa wako mbele yetu sisi Vibration kimafanikio na kikazi pia?
Ya cha kwanza niseme kwa hiyo issue si underground. Kwa hiyo si underground, kuna wengi tu ambao wapo juu sana sisi. Ni wengi sana. Kiasi kwamba hata nikiwataja ni wengi sana. Yeah.
Tupende kwanza kufahamu sababu, kwa sababu Vibrations katika mipangilio ile ya kuandaa muziki unajikuta mwanzoni kipindi Spade Beat anapatikana hapa nyumbani bwana, ilikuwa ni kila track kutoka Vibration lazima Spade ahusike. Leo hii hapa Spade hayupo, tumehamisha makao kwa To Say WhatsApp. Tutegemee kuona kwamba mtachange ladha kwamba kwenda kwa producer mwingine au mpaka pale atakapotoka tena To Say kwenda sehemu nyingine tena.
Ya niseme kuhusu production, yani ngoma nyingi sana zipo kwa Tusei.
Kwa hiyo kwa Speed Beat ilikuwa ni kuupload kazi tu. Kazi ambazo tulikuwa tuna upload zilikuwa zinahusika sana kwa Speed, ila ngoma ambazo ni nyingi sana ni za Tusei toka kitambo sana kabisa.
Tofauti labda kwa ile kutengeneza nyimbo kutoka kwa Spedi na kwa Tusei WhatsApp, utofauti wenu umeona uko wapi?
Utofauti ni mwingi. Sijua sisi yoga tunafanya tukiimagine hii ngoma ambayo anaiweza sana ni Tusei, tunaenda kwa Tusei. Yeye hapa ambaye anaweza sana ni nani? Speed Beat, tulikuwa tuna follow Speed, kitu kama hicho.
Ushauri gani umewahi kupewa na producer ukaufanyia kazi, au ushauri gani ambao umepewa na producer ukaona usiwezi kufanyia kazi kabisa kwa sababu nikikufanyia kazi lazima nitapotea kwenye game?
Acheni sifa. Yeah. Acheni sifa bro. Ndo ambayo aliongeaje.
Na ni kitu gani cha tofauti ambacho mnaona ni mistake ambazo watu wanazifanya au wasanii wenzenu wanazifanya mkiwa kama Vibration mnaweza mkaja kukisaisha hivi karibuni?
Kuhusu
Kitu gani ambacho unahisi waliowatangulia, sawa, mnaona kama vile hichi kitu wanakikosea kukifanya na mkiwa kama Vibration hicho kitu kinawaumiza, ni kitu gani ambacho kikubwa ambacho mnahisi mnaweza mkaja kukibadilisha hivi karibuni?
Ni vitu vingi naviona kiasi kwamba kuna wasanii ambao wana hawapo hapa kwetu hivi. Kwa hiyo wanazoea sana kitu kama kiki. Zile kiki sijui wanachambana sana kwenye interview, so wanaamini kwamba wakifanya hicho ndio kitu ambacho kitawakuza. Kwa hiyo inakuwa ni matusi kila muda, sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi. So hicho hapo kitu ambacho ni legend afu yani legend ambaye anafanya hivyo anakuwa kama ananikera sana, yani ananiumiza sana kitu kama hicho. Yeah.
Okay, labda swali lingine kwa wana Vibration, hususan hili swali linakuhusu wewe mzee baba.
Fanye hiti niende aelewe. Cause nafikiria cause kwanza fikiria wanawake hizi siwezi kupatia jibu sasa hivi.
Kwa kwenye swala zima la mahusiano ambao hujui hata yanahusiana na nini haupo kabisa.
Sasa hivi sipo kabisa.
Labda moment ngumu ambao mlizipitia katika maandalizi ya wimbo wenu hapa Style na wimbo ule ambao ulikuwa ni High Level ambao mlikwenda kufanya remix na Afrozaga. Tunataka tujue moment ngumu ambao mlizipitia kati ya huo wimbo na ule. Ni wimbo upi ambao ulikufanya upitie katika nyakati ngumu kabisa ukasema da, mpaka nafikia hapa kutengeneza wimbo kuna namna nimehangaika kweli kweli?
Ya, kikubwa ni design za nguo cause nguo ilitusumbua sana kupata sample kama zile vitambaa nini, cause ilitusumbua sana mpaka kukamilisha kuhusu masuala ya mavazi, ilitusumbua sana, ilichukua muda sana. Yeah.